Hapa tumeweka hivi kama kwa niaba ya watu wazima
Kukaa na nini.
kuja kuangalia vyoo vyetu.
Alhamdulillah.
Hapa sasa tunachukua watu
Natoka tena maji yana tabu hapa.
Tumechimba kisima kirefu cha mita 100 kwenda chini.
Ah, okay. Ah, mashallah.
Kwa hiyo mtu viatu vitabaki huku, watu wakichukua udhu wananawia hapa, wanabaki huku.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hivi ndio vyoo vina nini ambayo sio mpaka ndoo tena.
Sasa
Hivi vyetu vyote katika hali kama hii.
wallahi
Hivi vyoo vyote vinafanana, kama mufti. Sasa huku kuna mradi mkubwa ambao kama mijengo unaiona kule, itakuwa ya maduka na uwekezaji.
ndio kupangiwa kule.
Tumeweka pale
Nitakuuliza sasa huku utakwenda mkubwa huku kwa nani huku?
eh, yale ni majengo tunaweka magoda na maduka makubwa kwa ajili ya kuendesha gharama katika msikiti.
Wala kuendesha gharama ufagiaji, usafi na nini.
Kwa hiyo bado uwekezaji wa ujenzi upande wa pili katika uwekezaji wetu wa zamani.
Decoration nyumba. Wewe nione bana, nani kuja kwa sababu hiyo.
Sasa ni
Mashallah.
huku sasa tutaweka maduka
Biashara kubwa, wale ndogo.
kubwa, biashara ndogo, wote, ili angalau wapate fursa.
السلام عليكم يا قبل المؤمنين وإن شهادة
Islamic
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد، لم يلد ولم يولد. نية المغفرة له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ما قرأناه من القرآن العظيم ومن السورة الإخلاص الشريفة إلى روح عبدك المرحوم أمير سيمبا. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأدخله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة، وأعيذه من عذاب القبر وفتنة من عذاب النار. واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وذا الحقوق علينا. اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور والفسحة والحبور والمغفرة على أهل القبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Kwa maana kwamba wale walimu wanaotoka wilayani na vijijini waje wapate elimu. Kwa hiyo eneo hili tunataka tufanye Islamic Center, madrasa kubwa iwe na library
Darul
na
Na tumeshaanza sasa hivi wanasomea.
Kwa vizuri. Na Darul Maarif ambayo tumeianzisha kule, ambayo oda yake tumesema kila mkoa lazima uwe na kitu kama hicho.
Sawa.
Pale makao makuu mwaka ngapi bwana wewe ndio msimamizi? Watano wa sita. Wa sita. Mwaka huu tumeweza kufanya maonyesho makubwa, lakini pia tumeweza kupata walimu na watano katika wao
Ndio
ndio hiyo mambo yatakayokuja kusomeshwa na mambo haya ya online na nini na ya kompyuta na nini, kuunganisha katika kitu kimoja. Nataka maendeleo, hataki maneno. Watu wa maneno umekwisha sasa hivi. Mambo ya maendeleo tu, tufanye mambo ya maendeleo. Jengeni bwana, mimi naliunga mkono 100% na baraza naliunga mkono. Kama kuna jambo mnakwama, tuambieni. Inshallah. Tutaangalia namna ya.